Wana maombi na Watanzania wote ninawasalimu katika jina la Bwana. Ndugu zangu wana maombi wote na Watanzania wote, ninaomba tuungane katika ili kumwombea rais wetu, mama yetu mpendwa, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Na hii sijalenga tu kwa upande wa dini, ni kwa mtu yoyote mwenye mwamko na mapenzi ya dhati na taifa la Tanzania, mwenye kupenda amani, mwenye kupenda upendo, mwenye kupenda maendeleo katika taifa letu la Tanzania. Ninaomba tuungane pamoja katika kumwombea Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Nikiwa katika mfungo wa siku 7 katika kuliombea taifa letu la Tanzania, nikiwa kwenye maombi nikamwona mama yetu Mheshimiwa Rais wa Tanzania akiwa amekaa kwenye eneo ambalo ni kubwa sana, amesimama, ambapo kuna wanajeshi wa Tanzania, lakini kuna askari wa Tanzania na raia wa Tanzania, na mama akiwa na uongozi wake ambaye ni rais wetu. Ukawa unaimbwa wimbo Tanzania, Tanzania nakupenda kwa moyo wote. Lakini pembeni alipokaa mheshimiwa, nyuma kidogo kuna bendera ya Tanzania inapepea kwa tabu sana. Yaani sio kama inapepea ile kawaida, inapepea kwa shida. Nikamuuliza Mungu, ni nini hiki? Akaniambia, ombea rais wa Tanzania. Ombea rais wa taifa lako Tanzania. Waambie wana maombi wamwombee rais wao wa Tanzania. Waambie Watanzania wenye mapenzi na taifa la Tanzania na kiongozi wa Tanzania, rais wetu, mheshimiwa wetu, mama yetu, wamwombee. Ndugu zangu wa Tanzania na wana maombi wote, sio kila ufunuo ambao Mungu anaachilia kwa mtumishi atataka auongee wazi, bali anaweza akaufunua wazi kwa mtumishi akajua nini kinachokwenda kutokea au ni nini tatizo, lakini yeye akataka ulifikishe kwa wana maombi au kwa watu wa usiku au walengwa kwamba waombe. Kwa hiyo taarifa ambayo nimepewa ni kwamba tuombe, tumuombe sana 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 mama yetu mpendwa, kiongozi wetu mpendwa. Mungu aendelee kumtunza. Mungu aendelee kutunza afya yake. Mungu aendelee kutunza fikra zake. Mungu aendelee kutunza familia yake. Mungu akimlinda kiongozi wa taifa, amelilinda taifa. Ninaomba kwa umoja wa Tanzania wote wazalendo, wenye upendo, tumuombe mama yetu, lakini vile vile tuombe na uongozi wote. Lakini vile vile tuliombee na taifa letu la Tanzania. Lakini katika maombi yetu, kitu cha kwanza tubebe katika mioyo yetu kumwombea mama yetu, rais wetu mpendwa. Na kuna wengine anasema baba, pengine mimi niko busy na kazi muda wote, nitapata wapi muda wa kuomba? Katika Waefeso 3 mstari wa 20 anasema kwamba Mungu anajibu yale tuombayo, lakini na yale tuwazayo. Kwa hiyo unaweza ukawa kazini, lakini ndani ya moyo wako unaomba kwamba e Mungu, mlinde kiongozi wetu. E Mungu, linda taifa la Tanzania. E Mungu, linda uongozi wa Tanzania. Mungu anasikia na Mungu anajibu. Kwa wale wote ambao wanataka kujiunga pamoja nasi katika grupu letu la kuliombea taifa la Tanzania, mimi ni kiongozi, naitwa Pastor Rihanna, lakini vile vile ni prophet na ni kiongozi wa grupu la kuliombea taifa letu la Tanzania, lakini vile vile na mataifa mengine yote ambayo yamekosa amani, au tunapoona kwamba huku kuna tatizo, Mungu anapotusemesha kwamba ombea, na mataifa mengine yote duniani tunaombea, lakini tumebeba sana taifa letu la Tanzania na grupu linaitwa Kuiombea Nchi Yetu Tanzania. Ninawakaribisha sana ambao mtataka kujiunga pamoja nasi katika maombi haya, katika kumwombea rais wetu mpendwa, mama yetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Ninaomba mtaweka namba zenu hapo, nitachukua, lakini vile vile mnaweza mkaingia kwenye DM yangu mkaandika namba zenu mkianza na nyota 255. Asanteni sana kwa ambao mmesikiliza hii video na wale wote ambao mmesikia na mmesikia mwamko ndani ya mioyo yenu kwamba tumuombee rais wetu mpendwa, tumuombee mama yetu ili Mungu aendelee kumtunza kwa ajili ya furaha na amani ya Tanzania, lakini vile vile kwa ajili ya kupeleka mbele taifa letu kiuchumi la Tanzania. Mungu awabariki sana wote ambayo mmesikia hii video. Amen.